Habari mpenzi mtazamaji wa Warha TV, ni matumaini yangu kuwa ni mzima wa afya na karibu tena katika kipindi chetu cha uchambuzi wa fedha. Ikiwa leo ni Jumatano tarehe 5 Mei 2021, mtangazaji wako ni mimi Mariam Ramadhan. Tafadhali ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Na leo hii katika kipindi chetu cha uchambuzi wa fedha tutaenda kuangazia dola ya Marekani, yuani ya China, euro, shilingi ya Kenya, shilingi ya Uganda, dirham ya United Arab Emirates, pound ya British, kwacha ya Malawi, kwacha ya Zambia na dinari ya Kuwait. Kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania, viwango vya ubadilishaji fedha kwa siku ya leo ni kama ifuatavyo. Tukianza kwa dola ya Marekani, bei ya ununuzi ni 2287.0792. Kwa upande wa bei ya uuzaji ni 2309.95. Yuani ya China, bei ya ununuzi ni 353.326. Kwa upande wa bei ya uuzaji ni 356.8042. Euro, bei ya uuzaji kwa siku ya leo ni 2750.4415. Kwa upande wa bei ya uuzaji ni 2778.4079. Tukiangazia upande wa dirham ya United Arab Emirates, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni 622.7073. Kwa upande wa bei ya uuzaji ni 628.8145. Pound ya British, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni 3167.1473, ikiwa bei ya uuzaji ni 3199.0497. Shilingi ya Kenya, bei ya ununuzi ni 21.3447, ikiwa bei ya uuzaji ni 21.5179. Shilingi ya Uganda, bei ya ununuzi ni 0.6167, kwa upande wa bei ya uuzaji ni 0.64. Tukiangazia kwacha ya Malawi, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni 2.6879 na bei ya ununuzi ni 2.8705. Kwacha ya Zambia, bei ya ununuzi ni 102.5596 na kwa upande wa bei ya uuzaji ni 103.1228. Na tukimalizia kwa dinari ya Kuwait, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni 7591.8327 na upande wa bei ya uuzaji 7657.0752. Na mpenzi mtazamaji, leo hii katika kipindi chetu cha uchambuzi wa fedha tumeangazia dola ya Marekani, yuani ya China, shilingi ya Kenya, shilingi ya Uganda, dirham ya United Arab Emirates, pound ya British, kwacha ya Malawi, kwacha ya Zambia na dinari ya Kuwait, ambapo kiwango cha juu cha fedha kwa siku ya leo ni dinari ya Kuwait na kiwango cha chini cha fedha ni shilingi ya Uganda. Na hadi hapa tumefikia mwisho wa uchambuzi wetu wa fedha kwa siku ya leo. Studioni ulikuwa nami mtangazaji wako Mariam Ramadhan. Nikutakia asubuhi njema na majukumu mema. Warha TV.